Na hapa ndio watu wa jiografia wana chombo chao maalum cha kupima kiwango cha mvua. Wanaweka chombo pahala ambapo maji ya mvua yataingia moja kwa moja, hayagusi paa la nyumba, hayagusi mti, hayapigi kwenye jabali, hayapiti kwenye upepea, moja kwa moja yatadondoka. Wanaweka chombo pale, alafu wanatizama kimefika katika ujazo upi. Chombo kile kinakuwa kama cha kigae au cha plastiki, lakini kina mistari ya liters na milliliters, kama chupa ya uji ya mtoto mdogo. Unaona na mistari ile inasema hii lita ngapi, hii mililita ngapi, na kile chombo kiko hivyo, kinawekwa katikati ya uwanja, yale maji yaje moja kwa moja. Alafu kinapofikia wanasema eneo hili la square wamepima au la sawa la chombo kile, wanalifanya mara ya lile eneo lote, au wanagawa kwa eneo lote liloonyesha mvua. Alafu wanasema mvua hii ilionyesha ilikuwa na ujazo wa lita kadhaa au drum kadhaa kwa kadirio hilo. Labda nikupe mfano mdogo tu. Ikiwa mtu kaja hapa anatupa kahawa, alafu sote kila mmoja akampa kikombe kimoja kidogo cha kahawa, vile vikombe vya kimanga, kuna vya kimanga na vya kishiri. Vya kishiri ni vile vikubwa kidogo vina miraba miraba, vya kimanga vile vidogo unakamata hivi, vya kiomani vile. Halafu sote sisi akatutilia kahawa tukanywa kikombe kimoja tu kila mtu, alafu akaondoka. Anaweza kujua tumetumia lita ngapi ya kahawa, kwa sababu atachukua kile kikombe atakipima kile kina ujazo wa mililita ngapi, halafu atafanya mara ya idadi ya watu waliowapa kahawa, atapata lita ngapi za kahawa tumekunywa. Tumefahamiana? Waislamu kwenye mambo ya hesabu na sayansi tusirudi nyuma, tusonge mbele. Ulimwengu wa leo ni sayansi na hesabu. Tujitahidi sana. Bahati mbaya sana unakuta watoto wetu, hasa sisi tunaitwa mashehe, ndo mapocho kwenye sayansi, mapocho kwenye hesabu. Na ukitaka kujua, fundisha somo la mirathi kwa mashehe, utaona mashehe watakaokimbia wangapi na watakaobaki wangapi katika somo la mirathi, kwa sababu lina hesabu. Na hesabu ndogo tu za fraction, hesabu za fraction zinaitwa, za vivunjiko, kusuru zile, nusu, robo, thuluthi, thumu. Nakwambia mirathi ngumu, mirathi ngumu. Hujamsomesha algebra, hujamsomesha BODMAS, hujamsomesha equilibrium, hujamsomesha chochote, umempeleka kwenye hizi tu za fraction, zimemshinda. Biqadarin, Mwenyezi Mungu anasema tunateremsha mvua kwa kiwango. Wanasayansi wanakipima hicho kiwango, waseme mvua hii imenyesha kwa kiwango gani. Na aya hii imetuambia karne 14 unusu zilizopita kwamba Mwenyezi Mungu anateremsha mvua kwa viwango, lakini wapimaji wa kwanza wa mvua wakawa wasiokuwa Waislamu, ambao hata Qur'ani kwao si kitabu kinachoaminiwa, wakati vipimo vimetajwa ndani ya Qur'ani. Tunarudi nyuma sana sisi, tunabaki kujisifu tu, Qur'ani imetaja kila kitu, imetaja kila kitu. Nyie mmefanya nini? Nyie mliotajiwa mmefanya nini? Ndolea kusema babangu alikuwa tajiri, mimi babu yangu alikuwa anamiliki sehemu kubwa mashamba. Wewe una nini sasa hivi? Usituambie habari ya babu yako, tuambie wewe. Innal fata man qala ha ana dha laysa al fata man qala kana abi kun ibna man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmudu huwa anin nasabi. Innal fata man qala ha ana dha, mshairi wa Kiarabu anasema kijana wa kweli ni yule anasema mimi huyu hapa, huu ndo wakati wangu, mimi nafanya haya. Laisa alfata man qala kana abi, kijana wa kweli si yule anasema babangu alikuwa hivi, babangu alikuwa hivi. Kama alikuwa hivyo, wewe nani sasa? Kun ibna man shi'ta waktasib adaba, kuwa mtoto wa unayemtaka, lakini kuwa na adabu njema. Yughnika mahmudu, sifa zake zitakutosha wewe, ani nasabi, kuliko kujinasibu. Fanya wewe yako, nasaba haiwezi kusaidia kama hujafanya yako. Sisi Waislamu sasa hivi tunajisifu kwa masahaba, walikuwa hivi, walikuwa hivi, lakini sisi hatufanyi yetu, tunategemea rekodi ya masahaba tu. Mpaka lini? Yetu sie iko wapi? Tufanye kila mmoja kwa upande wake. Turudi biqadarin, kwa kiwango. Fa ansharna bihi, tukafufua Kwa mvua hiyo au kwa maji hayo, ile bihi inarudi kwenye maji, bilmai, ambayo sasa tunaiita mvua kwa sababu imeteremka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Fa ansharna, tukafufua. Ndio ile yaumun nushuri, siku ya kunini? Ya kufufuliwa. Tukafufua bihi, kwa maji hayo, baldatan maita, mji uliokushakufa. Mji uliokushakufa manake mji uliopata ukame, watu wakahama, wakaona sasa hakuna tena maisha hapa. Inakuja mvua, unafufuka tena kwa kuota majani na miti na madimbwi kujaa na mabwawa na mito kutembea, mambo tayari yanaanza upya. Na hii zaidi wanaijua watu wanaoishi kwenye majangwa au kwenye nchi zinaitwa semi desert countries, nchi ambazo zina mfano wa jangwa. Kuna nchi zina jangwa kamili na kuna nchi zina mfano wa nini? Wa jangwa. Unaweza kupita miaka 10 iliyopita ukakuta jangwa, halafu ukaenda tena ukakuta pana miti na pori. Jua linapiga kali, miti inakufa, panakuwa tambarare, hamna kitu. Halafu baadaye misimu inabadilika, pananyesha mvua, panajaa maji, yanaota majani, panakuwa na miti, panakuwa na pori, hupajui tena, unapotea. Ziko nchi zina tabia hiyo, mara jangwa, mara pori. Sisi kwetu hatuna hali hiyo sana, lakini tunayo mifano miwili mitatu kwa sisi tuliokuwa tumepita kwenye mambo ya viwanja vya michezo. Kumbukeni Mnazi Mmoja na Maisara. Kiangazi kikishamiri vizuri, viwanja vyote vinakuwa kipara, katikati hakuna majani. Alafu yakija masika panajaa maji, yakimalizika masika mnatoka na mapanga kwenda kufyeka viwanja vyenu, msitu umenyanyuka kimo cha mtu. Tunachukua yale majani, Hamidi, si majani gani, tunatengeneza mafyagio, yamekaa kama mtama hivi yale, tunang'oa yale, tunatengeneza fyagio. Mnazi Mmoja, Maisara, hata hapo Kibanda Maiti. Kiangazi kikishamiri vizuri, panafanya kipara katikati, watu katika kucheza, pana mchanga kabisa, majani yanakufa. Yakija masika, na mara nyingi yanaanza Machi 21 kwa mazoea tuliokuwa tumekwenda nayo zamani. Piga masika sawa sawa, viwanja tunaviacha vimejaa maji tena, kama pale tunapoita Kibanda Maiti, mpaka kambare wanavuliwa pale, mpaka kambare wanavuliwa pale. Halafu panakuja tena, panarudi, panakauka, tunafyeka, vinakuwa viwanja, tunacheza. Mara jangwa, mara majani, mara hivi. Mwenyezi Mungu anatuonesha kuwa anaweza akatengeneza mambo namna hiyo. Sasa huko katika nchi nyingine ndio kabisa, miaka 10 panaweza kuwa jangwa na miaka 10 ijayo pakawa pori. Mazingatio yanatakiwa. Fa ahyaina bihi, tukahuisha kwa maji hayo, baldatan, mji maita uliokushakufa. Kadhalika basi namna hiyo hiyo tukhrajuna, mtatolewa tena nyinyi katika maisha. Kakupeni Mwenyezi Mungu mfano wa kwamba ardhi inaweza kufa halafu ikafufuka, basi na nyinyi mkifa mtafufuka. Kadhalika tukhrajuna. Anajenga hoja Mwenyezi Mungu ya mambo tunayoyashuhudia ili tufahamu kuwa anaweza tena akaturudisha, na kaishaamua kufanya hivyo, uwezo anao na kaamua kuutumia, na kasema atafufua. Kwa hivyo hakuna haja ya kutia shaka. Kwanza ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analiweza, haina shaka yoyote, na pili keshasema atafanya na endi kinyume na ahadi yake, atafufua.